Mimi kama askari wa sheria hii ya Pandani kuhakikisha kwamba Pandani hakuna uhalifu na hakuna mhalifu hata mmoja, lakini kwa kushirikiana na jamii hilo linawezekana. Sasa kwa vile changamoto imeibuliwa, basi tuhakikishe tumefanyia kazi na tutaisha kikao katika siku hizi za karibuni ili tukumbushane tena. Nadhani ningewaalika katika siku ya kukabidhi kwa vitambulisho tuwepo, tuambie, tuwakumbushe hili kwa pamoja hali ilivyo. Kwa hiyo hili naamini litakaa sawa, kwa sababu ni letu sote. Kuna utoro wa wanafunzi hao wanakaa, wengine wanakuwa hawaji, wengine wanakaa nje ya madarasa. Hili pia na lenyewe tunalishughulikia, lakini nataka na hili tuwashirikishe na walimu. Tutakuwa na mpango wa kuwaita nani wazazi. Tutakuwa na mpango wa kuwaita wazazi. Mimi natamani siku moja tuitisheni kikao kikubwa cha wazazi, japo hatuwezi kwenda wote, lakini skuli hii tunawaita, kesho tunakuja Pandani sekondari, Pandani msingi, tunawaita tuwaambie tunachotaka kukifanya nini. Inabidi kifikia wakati kama wazazi wenyewe wameshindwa kuchukua hatua, watuachie tuchukue hatua, lakini ni kwa lengo la kutengeneza. Nilisema kwamba nitakuangalia mfumo wa sheria sasa za elimu kuhusu mzazi kusimamia mtoto wake kupata elimu. Tuziangalie hizo sheria zinasemaje. Je, mzazi anaweza kuwajibishwa kisheria Zanzibar? Kule bara mzazi anawajibishwa. Nataka tuangalie sasa, tunafuatia sheria inayosimamia masuala ya elimu na jukumu la wazazi ni lipi kuhusu mtoto wake kupata elimu. Kwa sababu mzazi na mimi, lakini utakuwa nalo jukumu la kumpatia mtoto elimu, kwa sababu haki ya msingi ya mtoto ni moja na nini? Na elimu. Kwa maana mzazi naye anatakiwa asimamie mtoto wake kufika skuli kupatiwa elimu. Hao walimu tuwaachie tu waendelee na jukumu lao, tumeshawaletea, tuachie walimu jukumu lao, wafanye jukumu lao. Walimu wasifanye jukumu la mtu mwingine kule. Kama umekwenda kumtupa tu mtoto wako kwa sababu unampeleka huko, lakini usimamie mwalimu sasa hajachukua nyumbani, na linafanyika kwa sababu ya uzalendo na imani na uchungu, kwa sababu hili jambo mmelichukulia kama ni sadaka, maana yake sio kazi tu, lakini mmetolea sadaka, mnamfuata. Mimi nimeshafuata sana vikao kule walimu watoto skuli
Ya mwaka jana kwa kweli mmekuwa karibu sana na shule zetu hizi tatu, ya Wete Sekondari, ya Pandani Sekondari pamoja na Pandani Msingi. Na mwaka jana kwa kumbukumbu zangu ni kwamba tulikaa pamoja katika kikao kama hichi, tulikuwa tunajadili masuala kama haya na tukajadili na masuala ya kambi. Kwa hiyo mliweza kutufadhili kwa kiasi kizuri katika masuala yetu ya kambi, akatoa mchango wenu mkubwa hali na mali, tulikuwa pamoja katika jambo lile. Kwa hiyo ni kwamba kwa taarifa ni kwamba mwaka jana tunasema kwamba ufaulu ulipanda, na kwa vile ufaulu ulipanda kwa njia moja au nyingine, na nyinyi mnahusika katika kupandisha kile kiwango cha ufaulu, kwa sababu mfadhili taa, mfadhili matochi, mfadhili na masuala mengine ya waya. Kwa hiyo hili tunatoa shukrani zetu za dhati katika shughuli zetu zote tatu hizi. Kwa niaba tunatoa shukrani za dhati kwa yale ambayo mmetufanyia mwaka jana. Kwa hivyo muone kwamba ni jambo lina umuhimu, linaongeza juhudi na maendeleo ya shule zetu. Isiwe mwisho, muendelee kuwa karibu na tusaidiane kwa lolote lile ambalo litakuwa linatukwaza, ili maendeleo ya nchi yetu yaweze kupiga hatua siku hadi siku. Ni hayo.
Kata kugongwa, kwa kugongwa. Mwenyezi Mungu tukampa kheri na gari.
Changamoto nyingine ni utoro. Mwaka uliopita nadhani mlitutaka tuandike orodha za wanafunzi watoro sugu, na mkasema mtachukua hatua, hata kama ni kuwachukua wazee wao kuja wakaja watajapo ile joto kidogo, lakini tunaona hakufanya. Kwa hiyo hili mimi naona tukilifanya hili utoro, mzee kama atapelekewa barua na atashikwa, basi itaingia hofu kidogo, na watoto wake atawasimamia vizuri kule nyumbani ili waripoti skuli kawaida. Lakini jingine na itaarifu tu na mwarifu askari wa sheria kuwa fotokopi yetu imeharibika, imegoma. Ilitupa msaada mkubwa mwaka 2023 kwa kutoa mitihani ya madarasa ya mitihani pamoja na mitihani ile ya muhula. Kwa hiyo tumeanza kutafuta vifaa, lakini kwamba vifaa vyake viko vina tabu na hatujavipata. Kwa hiyo tuliambiwa tupige picha vile vifaa na tuvirushe kule Unguja ili tupatiwe zile spare zake, lakini mpaka sasa tumeshinda.
Lakini pia nataka niseme suala la ulinzi wa skuli pamoja na kambi. Tumeanzisha kambi za wanafunzi wa madarasa ya mitihani sekondari na msingi, lakini ulinzi wetu sio wa uhakika kwa sababu ulinzi una